Kuna kitu nataka nieleze hapa. Kwa nini mtu anaanza kuomba alafu anafeli? Anafeli kwa sababu anaanza tu maombi makavu, hana neno. Amka asubuhi, chukua Biblia yako, soma neno la Mungu. Utakapolisoma neno la Mungu, ukimaliza ingia kwenye maombi. Kwa hiyo ukiamka tu cha kwanza, jitakase, maliza, fungua anga lako la maombi, mkaribishe Roho Mtakatifu, chukua Biblia yako, soma neno la Mungu. Soma hata sura moja, na jioni soma sura moja, soma sura mbili at least. Unapomaliza kusoma ile alfajiri, labda unaenda kwenye shughuli zako, anza kwanza, tenga muda wa neno la Mungu. Soma neno, ukimaliza omba. Ukimaliza kuomba, na kuambia utaniambia kwanza, utakaposoma neno la Mungu afu kaingia kuomba, yale maombi yanakuwa very powerful. Kama unataka kuprove, anza leo. Chukua Biblia yako hata usiku wa leo au mchana wa leo, muda wowote. Soma Biblia, neno la Mungu. Alafu ukimaliza ingia kwenye maombi. Utaona yale maombi yanakuwa very powerful. Nimewafundisha, maana Mungu amenifundisha. Niko hapa kuambia ukweli na watu iwaweke huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo chukua Biblia, soma neno la Mungu. Ukimaliza omba. Yaani usikubali kuingia kwenye maombi bila kusoma neno la Mungu. Ndio maana mimi mtu akiniambia nimuombee, siwezi kumwombea kabla sijasoma neno. Lazima nisome neno la Mungu, nikimaliza naomba. Hapo ndipo utaisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu huwa anaongea kupitia neno, kupitia ndoto, kupitia chochote. Wherever. Nimezifundisha zile njia na sauti za Mungu, namna ya kumsikia Mungu. Haleluya.